Vipi?
Vipi kuhusu nini?
Ugomvi gani usioisha?
Kwa nini ugomvi unajua kama tuna ugomvi naye? Wewe mwanamke gani ambaye ulikuwa una stara? Mwanamke gani ambaye hujui kwamba mimi ni mume wako? Mwanamke gani wewe usiyejua kwamba kuzingatia ni mume saizi anataka hiki anataka hiki. Wewe kila kitu kuninyima, kila kitu nanyima wewe. Eh? Hujui kwamba mwanamume huyu mume wangu saizi kafika, mpokee hivi, ufanye hivi, kila siku wewe kunikela kela. Sasa ili wewe uishi kwa amani, ukae kwa raha na mustarehe, mimi naona bora nijichume kisu nijulie mbali, kwa sababu sina faida kwako naona. Watu mtaani kutwa wananisema mimi tu majirani wana. Yaani bora nijiue, wewe ukae na nafsi yako. Ulichokitarajia ndio kitakuwa.
Kwa unataka kujua.
Hilo jibu.
Na hicho kisu ulichokishika mkononi. Sina kuuliza. Kama unataka kujua na hicho kisu ulichokishika mkononi, utajitesa. Utakufa kwa maumivu. Kwa sababu ili ufe hicho kisu itabidi ujichome mara ya kwanza nge, ukitoe. Mara ya pili ti, ukitoe. Mara ya tatu shia. Ndio ugarauke hapo. Kama nusu saa mpaka kuja kufa upo hoi. Nikisema niinuke hapa niingie ndani nikakuchukulie vidonge. Nije nikujazie hapo. Pia kwenye kufa utapata shida. Ukisema ukajinyonge pia utapata shida, utakufa kifo cha sijui nikisemeje. Kwa sababu utajinyea wewe, utajikojolea wewe, utasema alijinyonga mpaka mavi akamtoka. Utazalilika. Utakuwa marehemu alikufa kwa mzaliliko. Sasa ili ufe kifo cha bubadi,
Na
uende mjini. Yaani hapa uondoke. Kama una nauli mimi nikakuchukulia. Upande gari hapa mpaka feri. Ukifika feri pale uvuke. Ukishavuka unatafuta mwendo kasi. Ukiona mwendo kasi hiyo inakuja na unajipitisha pale mbele. Wati.
ah, kwa kuwa ushapanga mabwana zako, si ndio? Ili nifa wakuchukue, si ndio?
Mimi sijasema, sina maana hiyo.
Mwanamke gani sio kwa na huruma? Inakushinda kwa nini ungenibembeleza kwamba nisijue kinakuwa nini? Eh, nibembeleza kwamba usijue ndio kinakuwa nini?